Shalom mpendwa na ndugu katika Kristo, ninakusalimu mahali popote pale ulipo. Ninasema asante kwa Bwana Yesu Kristo kwa kunipa nafasi tena kufika mbele yako na kufikisha ujumbe huu. Haya yatakuwa ni majumbe mbalimbali, ndani yamo yapo maono, lakini ndani yamo yapo mafunuo na sauti ya Mungu kwangu juu ya taifa hizi mbalimbali. Ningetaka nianze na taifa la Tanzania. Hiki ni kipengele ambacho nchi nyingi sasa hivi zinakipitia, na ni kipengele cha watu kumchagua mtu ambaye hafai au watu kumpoteza mtu ambaye amefaa na kuwekewa mtu ambaye hafai. Rais Samia ni nyoka mkubwa wa kuzimu ambaye kwa sura ya unyama anaweza akaonekana labda anaongoza nchi, lakini yeye ndiye baadhi ya maadui wakubwa wa nchi ya Tanzania. Rais Samia yumo ndani. Na mambo haya niliyafunua kipindi bado niko Tanzania. Ndio maana najua Tanzania ilichukua nafasi kubwa sana kunifuatilia. Na najua wale ambao mnanifuatilia mmechukia sana kuto kunimaliza, lakini hamtaweza kunimaliza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anasema Tanzania, ombeni sana. Ombeni sana huyu mtu asirudilie madaraka. Cha kwanza asirudie madaraka, lakini pia cha pili, wote wale walioko karibu naye wasipate nafasi ya kuingia madarakani. Nataka nieleweshe hapo kama inamaanisha nini hapo. Kwa mfano, Marekani kuliingia Obama. Obama alikuwa ni wakala mkubwa sana wa kuzimu. Aliingia akafanya kazi, akafanya machafuko, akaruhusu mashoga kuoa hivi na hivi. Sasa hivi kanisa limeharibika kupitia nani? Kupitia Obama. Obama ametoka, ameingia Biden. Kwa mtazamo wa kinyama inaonekana ya kwamba Obama yuko tena rais. Lakini ukiingia kwa undani ni kama vile Obama bado naye anahusika kwenye uongozi wa Biden, Obama naye anahusika. Mara nyingi marais wengi ambao wanakuja siku hizi ni mapuppet. Ni midoli tu ambayo inatumiwa na watu wengine, inatumikishwa na watu wengine. Samia ni mdoli wa kuzimu atakayechafua nchi ya Tanzania, halengi amani ndani ya nchi ya Tanzania, halengi wokovu ndani ya nchi ya Tanzania. Watu watapotoka, watu wataharibika. Kazi yake ni kuharibu future ya Watanzania, kuweka maisha yao kuwa magumu, kuharibu amani ndani ya mioyo yao. Mnaweza kujiuliza kwa nini mtu sasa anatufanyia hivyo? Wakala wa kuzimu anafanya kile ambacho alichokipewa kuzimu. Ikiwa amepewa kuja kuua, ataua. Ikiwa amepewa kuja kuharibu elimu, atakuja kuharibu elimu. Samia ni wakala ambaye amekuja kufanya hivyo vitu. Agent, pepo wa kuzimu ambaye amevaa sura ya kibinadamu. Na mnapaswa nyinyi kama sasa wananchi, siongee na Wakristo tu, wananchi, unajua kuna kuaga debate ya undani ambayo inakuaga hivi, Mungu anaweza kanisikia hata kama mimi ni mtenda dhambi? Mungu anasikia kila mtu, lakini kuna viwango vyake vya kusikia. Kwa sababu hata mtenda dhambi anaweza akasema Mungu ninyeshee mvua ili mimea yangu imee, na Mungu atamnyeshea mvua. Na huyu agent, kila agent au kila kiongozi ambaye unajua Biblia inasema heshimu kila madaraka. Lakini Biblia inasema heshimuni madaraka kwa mema. Haisemi eti heshimuni madaraka kwa upumbavu, wala heshimuni madaraka ambayo inakutesa. Inasema heshimuni madaraka kuwa wenye madaraka ni watu waliowekwa na Mungu kwa ajili ya mema. Huyu sio mtu ambaye anawatakia mema. Na ndio maana unamuona mara nyingi yuko karibu na wasanii wa kipotovu, wakina Diamond, wakina nani, mawakala wengine wa kuzimu, watu ambao hawana mema ya watu, hawana mema ya elimu, watu ambao hawalengi mazuri, watu ambao wanachezesha wanawake uchi, yeye hao ndo marafiki zake. Kwa hiyo mnapaswa mjue hivi vitu, hii ni vitu ambavyo wananchi wanapaswa kusimama kupambania na kumwambia Mungu. Sio lazima ufunge hivi na hivi, lakini ningependelea watakatifu wa Bwana, fungeni mifungo Kwa ajili ya jambo hili. Hii kitu ninawaambia ni kweli. Rais mlionao sasa hivi sio rais, ni pepo tu ambaye amevaa sura ya kibinadamu na kazi yake ni uharibifu, na atawaharibu kweli. Ombeni Mungu asirudilie, asiendelee, na Mungu amteue mtu ambaye yeye atakuwa pamoja naye, asiwe agent mwingine, kwa sababu jambo hili waga linatokea pia ndani ya nchi nyingi. Unakuta mtu alikuwa anaonyesha sura nzuri ya kuwa rais, ila huyo mtu wakapata nafasi pia ya kumteka, wakamteka, wakamweka mtu mwingine nafasi yake ambaye ana sura hiyo hiyo. Hivi mara nyingi huyo mtu ambaye amewekwa ni mtu ambaye sio hapa duniani. Kwa macho yenu ya unyama mnaona mtu, lakini kwa macho ya kiroho ni mnyama. Mtu mbona alibadilika? Mbona huyu rais mbona alikuwa vizuri? Mbona mfano pia wa wachungaji, mbona mchungaji mbona alikuwa anahubiri kweli? Hamjui siri iliyomo katikati. Watanzania mtaomba sana Samia asiingie madarakani. Yule ambaye mnamuita mama mama mama, ni mama, ni mama kwa wale ambao anawafaidisha kwa mambo ya upumbavu, wale ambao anawapa mateso. Hakuna mama ambaye atakupa mateso. Hakuna mama ambaye atauza nchi. Hakuna mama ambaye atauza nyumba yake aache watoto wake hawana nyumba. Huyo sio mama. Tumieni akili, huyo sio mama. Ujumbe wa pili pia ni kwa nchi ya Kenya. Wakenya, hiki ndio kitu ambacho Bwana ananiambia kwa sasa hivi kuhusu nchi ya Kenya. Najua niliwaambia kabla ya wakati kuhusu rais wenu, wengi mlimpenda. Kwanza nakumbuka kuna mama ambaye aliniandikiaga simu, aliniandikia kwenye WhatsApp. Huyo mama alikuwa ni rafiki yake ya mama yake wa Rais Ruto. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa pamoja, tuseme alimuona Ruto jinsi anakuwa. Huyo mama alikuwa, lakini mbona huyu Ruto? Mbona mimi namfahamu vizuri? Mbona alikuwa ni kijana mzuri tu kabisa. Huyu Ruto atakuwa rais mbaya kwa kabisa hivi na hivi. Kuna habari zingine alikuwa mchungaji hivi na hivi. Mtu anapoingia kwenye siasa, ukimuona bado amemshikilia Mungu, huyo mtu cha kwanza wanamuombea sana na watu. Cha pili anampenda sana Mungu. Ruto hampendi Mungu. Ruto ameacha njia zake, ameshawishiwa na nguvu za giza, ameingia kwenye mikataba ambayo imemzidia akili. Huyu naye Mungu kamkataa. Mungu kamkataa, Mungu kamkataa. Msisubutu kumrudisha madarakani. Muombe Mungu amuondoe, Mungu mwenyewe amuinue mtu mwingine ambaye ataingia madarakani. Lakini kitu kingine ambacho Roho Bwana ameniambia ni hiki kuhusu nchi ya Kenya. Msichague rais kufatana na kabila. Wewe, kipindi kile tulichagua kabila hili, kwa hiyo mwaka huu tutachagua kabila hili. Muache hicho kitu. Msimteue rais kufuatana na kabila. Mumteue rais kufuatana na yale ambayo atayaleta, yale ambayo anayaongea. Ndio najua watu wanaweza kuongea mengi na asilete hata kitu. Lakini wapo ambao wanaongeaga na wanavileta hivyo vitu. Mumchague rais ambaye ameenea package, anafaa, anastahili. Acheni kuchagua watu kwa sababu ni kabila fulani. Hatupendi awe Mkisii, hatupendi awe Mjaluo, hatupendi awe nini, kwa hiyo hapana. Usichague kadri na ubaguzi wa moyo. Ukichagua kadri na ubaguzi wako, mara nyingi usitarajie mambo mazuri ya kwamba yatakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu ambacho Roho Bwana anasisitiza pia, msichague rais kufatana na kabila, kwa sababu ni kabila hili ndio maana tutamchagua. Mumteue rais kufatana na yale ambayo amesema atayaleta, na yasiwe kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia endeleeni kuomba, endeleeni kuomba. Najua bado nchi haijapata amani, haijapata fursa. Najua bado serikali inaendelea kusumbua na kuwatesa watu. Vijana walisimama, wameandamana. Kama nilivyotabiri, kutakuwa vurugu nyingi sana ndani ya nchi ya Kenya. Yalitokea kama nilivyotabiria. Watu msiwe mnasahau, niliwaambia hayo mambo ya kwamba Bwana amesema hiki na hiki na hiki. Bwana amesema hiki na hiki. Kwanza naweza nikasema kwa watu ambao mnapaswa muwe makini sana na Mungu sasa hivi ni wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kenya ni nchi ambayo ni kama vile imeuzishwa. Naweza nikaongea the same thing about Tanzania, lakini Kenya ni nchi ambayo imesimamiwa na watu. Kwa hiyo wananchi sio wananchi wao, wananchi ni wananchi wa nchi zingine. Zipo nchi nyingi sana Afrika sasa hivi ambazo zimeuzishwa kwa watu wa mbali na watu hawajui hivyo.
Huyu mtu, huyu Rais Ruto, msikubali arudi tena madarakani. Muombe Mungu asimuingize madarakani. Muombe kabisa Bwana asiwaingize madarakani. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa tatu ni kuhusu nchi ya Kongo, DRC Congo. Na kwa wakongomani wote, Roho wa Bwana ameniambia watu wake wajenge nchi, wajenge nchi. Hasa wale ambao waliokimbia nchi ya Kongo, waijenge nchi. Mungu ataleta amani ndani ya nchi. Mungu ataleta amani ndani ya nchi. Hayo ndiyo maneno ya Roho Mtakatifu. Wajenge nchi yao. Wasiachie nchi yao ihangaike, kwa kuwa mle mna watumishi wake, mle mlitumika watumishi wake. Wajenge nchi, walete maendeleo ndani ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Wasisahau ndugu zao pia. Wengi wameenda manchi za mbali, lakini wamesahau ndugu zao. Jengeni nchi. Vijana jengeni nchi. Vijana wote walioko Marekani, walioko Australia, walioko nchi mbalimbali, jengeni nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo itakuwa ni nchi nzuri tu, na itakuwa ni nchi yenye amani, haitakuwa ni nchi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataleta amani ndani ya nchi ya Kongo. Jengeni nchi. Ujumbe wa nne ni kuhusu nchi ya Marekani. Atakaye kuwa rais wa USA, États-Unis d'Amérique, United States of America, atakuwa ni Rais Donald Trump. Atakuwa rais wa 47. Atakayefuata pia atakuwa ni mwanaume mwingine. Lakini kwa kipindi Trump atakuwa rais, watu wasitarajie mambo yatakuwa mazuri kivile, ila inaonekana Trump, ikisema inaonekana sisemi kimwili, nasema kiroho. Inaonekana Trump atasaidia baadhi ya vita kutulia, baadhi ya vita kutulia. Ila kutakuwa marumbano mengi sana kati ya Marekani na Urusi. Kutakuwa marumbano mengi sana kati ya Marekani na Urusi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine kubwa kuhusu Trump, najua Wakristo wengi wanaweza kusema Trump mbona ni mtenda dhambi, mbona ni anawake, huyu ndo mke wake wa nne hivi na hivi. Munisikie vizuri, Daudi alikuwa na wake wengi, Sulemani alikuwa na wake wengi. Kuna sekta ya uongozi na kuna sekta ya maisha ya mtu. Tunapomteua mtu kuwa kiongozi, Bwana Yesu asifiwe, hatarajii eti mke wake atakuwa anatuongoza sisi. Yaani, yeye ndo ambaye amewekwa kuwa kiongozi. Dhambi zake ni dhambi zake. Sisi tunaangalia jinsi Mungu atakavyomtumia kuongoza, hasa kwenye upande wa nchi. Kwenye upande wa Injili, hapo ndo ambako tunakuwa very strict. Siwezi nikaongozwa na mtu kama huyu. Siwezi nikaongozwa na mtu kama huyu. Na kuna kuaga kauli ambayo inasema wanasiasa wote ni wabaya. Ndio, wanasiasa wote ni wabaya, lakini haijamaanisha kwamba hakuwezi kuja ambaye Mungu atamtumia. Na Trump ataingia madarakani kuchelewesha kazi za shetani. Hapo maombi ambayo aliombewa sana juu ya nchi ya Marekani, Trump atachelewesha kazi za muovu. Kazi. Na kuambia huyu mwanamke angeingia madarakani, mambo yangechafuka kweli. Mambo yangechafuka. Just imagine alikuwa ana propose ya kwamba hata watu ambao wamewekwa jela watakuwa wanabadilishwa jinsia zao kwa bure. Atawapa watu ambao wamefungwa jela nafasi ya kubadilishwa jinsia kwa bure, na watapitia hizo surgery, watapitia hizo surgery kupitia pesa za tax, yani pesa za wananchi. Just imagine hivi vitu. Kwa hiyo hizi roho za mashoga, hizi roho za hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, kila mtu akipenda anaweza kuwa mwanamke, kila mtu akipenda anaweza kuwa mwanaume, ni kutaka kwako wewe. Ni roho za kuzimu au ni maagent. Democratic Party ni party kubwa ambayo inatumika sana kwa upande wa kuzimu. Sisemi ya kwamba kwenye Republican Party hawapo watu ambao ni mawakala, wamo kwenye kila sekta. Lakini Democratic Party ndo party ambayo inaongoza sana. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kuja mtu wa Republican na akachafua vitu. Anaweza kuja mtu wa Democratic na akachafua vitu. Lakini tunakuwa tunatembea na yule ambaye maneno yake ameahidi. Unajua, kwa mtu ambaye hana Mungu hata kidogo, hawezagi hata kuahidi kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuahidia kitu kizuri, yeye hata kuahidi kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Again, naweza kusema watu wanaweza wakaahidi mengi sana na wasitimize hata kitu. Ila ninakwambia usiangalie hayo. Wewe angalia kile ambacho Mungu anakitaka. Na sababu Mungu anataka acheleweshe kazi za ibilisi Ili watu wajiandae zaidi, injili yake pia iende mbele, isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni maneno ya Roho Mtakatifu kwa kanisa. Nimekuja hapa kama nabii, lakini pia vile vile uyaombee. Ikiwa umeona tofauti, hakuna shida. Ikiwa umeona mengine zaidi, jisikia hata huru kutuma komenti na usikose kusambaza ujumbe huu. Haya ni mambo ya maana, mambo mazito kwa wapendwa wote ulimwenguni ambao yamkini labda wanapitia hizi changamoto za maraisi, za viongozi. Mungu akubariki sana. Riko raba setelaba. Oh, haleluya Yesu Kristo, ukatembelee watu hawa, ukatembelee nchi hizi, ukawape watu hamu, ukawape watu bidii, ukawape watu kiu, ukawape watu Bwana njaa, riko sila brasela tramandrika. Ukawape Bwana watu elimu, hekima ya kuchagua na kuchambua yupi anayefaa. Bwana, umeniweka hapa wewe, umenileta hapa wewe kwa nguvu zako na kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.